Mugisha, nia na mazumuni kukuita hapa mpenzi wangu ni kwa sababu ya swala moja tu. Kusema ukweli, mimi Kesto bado anaendelea kunifuatilia na sijui hata nifanyeje. Kwa hiyo nikaona bora nikuite mpenzi wangu tujue tunafanya nini hili swala. Mimi sitaki kuwa na mahusiano naye, sihitaji, nishamwambia sitaki anifuatilie, lakini hanisikii. Na mara mwisho leo katoka kunitumia meseji. Ananiambia yuko tayari kunipa 200,000 ili nifanye kitu anachokihitaji yeye.
Sio kana kwamba labda anacheka ni mazuri, lakini huyu jamaa sijui ananitafuta nini. Nashindwa kuelewa yani. Kwamba labda mimi na yeye nyota zetu zimeendana, au kuna kitu ambacho anakihitaji kutoka kwangu, au labda kuna mtu ambaye kamtuma. Ila sawa, mi dawa naijua, mkubalie tu.
Nimkubalie?
Mkubalie anavyotaka, na lengo la kumkubalia, najua atakupigia simu, na akikupigia simu atahitaji mkutane sehemu husika ambaye anahitaji yeye. Kwa hiyo utaenda huko, ukifika hapo nipigie simu, alafu mimi nitakuja nitalimaliza hili.
Sawa, sina budi kusikiliza mpenzi wangu. Tena ukionana naye mkomeshe kweli, maana kumbe kunifuatilia. Yaani mseme hasa na akibisha meseji zake zipo hapa, zote zipo, mpaka call zake bado zipo.
Usijali, kuwa na amani.
Sawa.
Nakupenda ujue.
Nakupenda pia.
Dadi, mimi mwanangu sina maneno mengi, sitaki maneno yoyote.
Oa.
Naomba unipe funguo niende.
Yaani usitaki kuniambia kama mtoto kajaa?
Dadi, yani hapo ninavyokuambia yule Shu Kamugisha. Yani ananisubiri somewhere.
Oa.
Nimpitie twende getoni kwako.
Kwanza nikwambie, yaani yule mtoto jinsi alivyokuwa mkali. Yaani kwa picha nayoiona ni kama unajua nini? Mbuzi kafia kwa muuza supu.
Sio tu kwenye kafia kwa muuza supu. Yani yule mbuzi amefia kwenye jungu linalo nini linalochemka lile.
Yaani hapo ibaki kunyonyoa kisha unakula.
Ni nyonyo. Kula.
Imeisha.
Dadi, nipe funguo, nipe funguo.
Hii imeisha mwanangu.
Na hawa acha wasimuliane.
Kama upepo.
Acha wasimuliane.
Wanasema kiwaiti changu nao kinanichoshaga kama cha kike, yaani huku naeka funguo, naeka flash mall.
Au nivue shati hapa hapa. Nimvulie
Ah, usiniibishe. Sikiliza kwanza, sikiliza. Hizo mbwembwe zote usiniletee mwanangu. Japokuwa nina shida zangu leo, lakini hizo shida zote naeka pembeni. Cha kwanza, kama kawaida yangu, kile kipindi ulivyokaa unaangalia TV, mara ukamwona kabiduka.
Picha.
Kaka hivi, kaka hivi. Nataka jifiche. Kisumawe! Kisumawe!
Dadi.
Oa, usisahau kunitumia mwanangu.
Poa mwanangu, ngoja niwahi.
Hiyo, hiyo, hiyo. Nione hiyo.
Ah. Ah. Kisula, eti Kisula. Kamugisha. Yaani mpaka umejaribu kunichanganya hapo. Umeelewa vizuri? Kuna wakati naona kabisa yani unaenda kuvurugika. Mimi naona ulichokifanya uko sawa kabisa. Ulichokifanya uko sawa Kamugisha, kutokana na huyo ulivyomwambia amkubalie na mpange mipango ya kwenda kukutana naye. Lakini nakujua wewe Kamugisha una roho ya huruma sana. Sasa mimi nataka nitoe roho yako ya huruma. Wewe ukitaka kuwa una roho mbaya, umeelewa vizuri? Mimi hapa nina bange kete moja. Nishainyonga tayari. Ngoja nini? Nikikupa hii bange ukiivuta vizuri kabisa, najua moja kwa moja utakwenda kumfuata huyo mtu kindaki ndaki. Lakini usisahau kile kidude cha kunyolea ndevu. Toa ndevu zake. Pengine labda zile ndevu ndo zinafanya wanawake wengine nao sometimes wakiachana na hela wawe rahisi kupendwa. Kama wewe unavyopendwa na wanawake kwa sababu ndevu zako. Kwa hiyo mtoe ndevu, mwambie sihitaji mwanamke wangu. Sihitaji, kwa nini unataka kutoka na mke wangu? Sina hivyo. Umeelewa vizuri? Kula bange. Kula bange. Kila shida. Huyo yeye anakuchezea.
Alikuwa hakujui kama wewe Bagamoyo ulikuwaje. Bagamoyo ulikuwa unavuta bangi, ulimpiga demu mikofi. Wewe nilikuwa nakuona mimi, ulikampiga chupa ya bia, pu, demu akaenda machini, idamu chapa chapa. Piga bange. Piga bange Kamugisha. Nakubali. Piga bange, piga. Yaani nakwambia ukifika pale usiulize. Mbata, kofi, unamtakenya kidogo kwenye kiuno. Unamtakenya huku umemfunga kamba. Umeelewa? Kula bange. Ingiza madini kwenye akili. Safio. Safio. Huku nakupa nyimbo sasa. Oh mwanangu, mwanangu kula ganja mwanangu, we sio mjinga, wewe ni mjanja. Ukienda Butua usiweze kuangalia mara mbili mwana mwalibu sura yake, eti ana pesa ndo maana anachukua wanawake. Oh bangeni bangue, akili zangu mwenyewe nazijua mie za Bagamoyo. Oh bangeni bangue we, akili zangu mwenyewe nazijua mie za Bagamoyo. Ah, namuona jamani Kesto huyu hapa kwenye 18 kajaa. Leo kajiingilia
Tulia. Hello. Ushafika? Hiyo nyumba naijua. Poa, nakuja. Okay, poa.
Ah. Ndo kasema kashafika wewe na wewe mshikaji.
Tulia.
Ah, mimi ninachokushauri ni kwamba haya.
Tulia bana.
Bange shakupanda sasa. Uje kunifokea hivyo hata siku moja bange hizo. Ila tu nakushauri kwamba maamuzi yako yasiwe magumu. Maamuzi yawe ya kawaida tu. Mtie makofi. Umeelewa vizuri? Ah, bange hizo wala jona sela mwenyewe pale adundika sela yule yule. Keso leo mbona viembe vina muso vya sura. Hata najali basi.
Kwani hapa kwa nani?
Hapa ni kwa mshikaji wangu. Alafu ni bora tungeingia ndani tukaongelee ndani.
Kwani kuna umuhimu gani wa kuingia ndani?
Shu, nisikilize. Hapa sio sehemu sahihi ya sisi kukaa nje tukaongea. Ni bora tungeingia ndani. Hayo mambo yote ambayo unataka tujadili tungeongelea humo humo ndani.
Mimi naona ni bora tuongelee hapa hapa kwa sababu hapa nje kuna upepo mzuri tu.
Sure. Msanii umefuata nini hapa?
Swali zuri sana. Siku zote asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kesto. Brother, mimi nakuheshimu, nakuheshimu na nilikuheshimu sana. Brother. Hivi kitu gani ambacho kukipata kwa Kisura au kuridhika na Kisura mpaka unafuatilia mwanamke tena? Hiyo methali ilikuwa na maana sana. Lakini nahisi katika kusoma kwako bro, ukuielewa maana ya methali hiyo. Leo nimekuja na sura nyingine kabisa yani.
Brother, inaitwa money power respect. Alafu siku zote starehe gharama, brother. Mbona unarusha steam? Watu wapo kwenye steam zao, mbona unarusha steam?
Wa bro. Wewe nimekuheshimu sana sana sana. Na ndio maana nimeamua kukuachia Kisura. Lakini ukilijua hilo unafuatilia hadi huyo, au sio bro?
Kama umeshindwa mashindano nyosha mikono juu.
Oya. Brother.
Unanichafua.
Mimi nazungumza bado naleta masiara bro.
Unanichafua.
Nakuchafua eh?
Unanichafua, yes.
Okay, nakuchafua.
Haya Alidadi, bora nimekukuta ndugu yangu.
Vipi?
Yaani nimetoka hapo kwako kumetokea mauaji.
Mauaji?
Eh.
Unapenda kula wewe Kisula. Fanya kazi basi.
Da, tokea asubuhi sijala.
Hizo chips zote kamalizana. Nilikuwa kuna chips zote sizioni nikachukua na. Na ule mkia wa mwisho tukimaliza bora tufunge kazi tu tukapumzike. Maana nimechoka.
Na yule mzee Shabani ameniagiza chakula.
He, jamani, hata kama mlinifukuza katika banda lenu, sio sababu ya mimi kuacha kufika hapa. Na kilichonileta hapa ni ujumbe. Sikilizeni niwaambie. Kamugisha kampiga Kesto visu hivi vitatu. Pale pale Kesto akaanguka chini. Hakuomba kitu chochote kile, hata maji hajaomba. Pale pale akapoteza nini? Maisha. Na hapa ninavyowaambia, Kamugisha askari wamekuja, wamemfunga pingu, wamempeleka kituo cha polisi.
Kwa hiyo Kamugisha kapiga kisu Kesto.
Yote haya umesababisha wewe kungwi. Na sio wewe kungwi tu, hadi wewe Kisula na mimi mwenyewe nikiwepo. Jamani, hili liwe funzo na liwe somo. Laiti kama tungewaacha Kisula na Kamugisha wakaendelea mapenzi yao, haya mauaji yasingetokea. Na vile vile Kesto kajitakia yeye mwenyewe. Laiti kama asingeingilia mapenzi ya watu, haya asingetokea. Angemwachia tu Kamugisha aendelee na mpenzi wake. Haya, Kamugisha akashamwachia mpenzi wake, kapata mpenzi mwingine, bado tena anamuingilia. Hata kama mimi haya leo ningeyafanya, kwa sababu ana moyo, sio jiwe. Watu wakishapendana tuwaache na mapenzi yao. Haya sasa, Kamugisha kaenda jela, sanaa yake sijui ataenda kuifanyia gerezani. Kesto ndo kalala chini, kaacha mke na mtoto mmoja. Jamani, kuna cha kujifunza.
Haya, they call me bullet, bulletproof. Mkojani gang la mageng gang gang.
New Beats.
Umezishika fahamu, hujawahi nifelisha. Nikikukosa na waza. Ha, penzi letu ni karamu, Mwenyezi kapitisha. Mimi nawe mpaka kiama. Na unajua ninakupenda, unatambua. You love, unanijua. Nikiwa na shida unanijua. Na unajua ninakupenda, unatambua. You love, unanijua. Siwezi kuacha, unanijua. Oh, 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 you so beautiful, beautiful. I no go lie.